Mambo ambayo tunasema yameachwa au ambayo tulipendekeza yawepo ili demokrasia iwe imara zaidi, lakini yameachwa. Kwanza, watumishi wa umma kuendelea kuwa sehemu ya tume. Miongoni mwa mambo ambayo LHRC na wadau wengi tulishauri tume kuajiri watumishi wake wenyewe ili kuipa uhuru wa kutosha katika utekelezaji wa majukumu yake na kuongeza uaminifu kwa wadau wa uchaguzi. Hata hivyo, pendekezo hili halikuchukuliwa, badala yake watumishi wa umma wameendelea kuwa sehemu ya tume. Mathalan, kifungu cha 6 cha sheria hii imeondoa neno wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya, miji, manispaa na majiji na kuweka neno watumishi wa umma waandamizi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Pia kifungu cha 7 cha sheria kimeendelea kuwatambua wakurugenzi wa halmashauri kuwa maafisa uandikishaji wapiga kura. Aidha, kifungu cha 8 kimeendelea kuwatambua watumishi wa umma kuwa waratibu wa uchaguzi katika ngazi za mikoa. Kwa tafsiri ya kisheria ni kwamba wakurugenzi wa halmashauri kwa nafasi zao ni watumishi waandamizi wa umma. Hivyo licha ya kutotajwa kwa nafasi zao bado wanaweza kuwa wasimamizi wa uchaguzi, swala ambalo linaendelea kutotibu wala kuleta afueni ya mifumo ya uchaguzi ambayo imekuwa ikilalamikiwa muda mrefu. Swala la pili ni matumizi ya teknolojia. Katika eneo ambalo LHRC na wadau wengine wa demokrasia tulipendekeza ni matumizi ya teknolojia katika mchakato wa uchaguzi. Teknolojia ikitumika inapunguza majina watu kulalamika kwamba jina langu limerukwa, inapunguza hata kama kuna namna ambavyo ya wizi wa kura itapungua na kadhalika. Kwa hiyo vifungu kwa mfano vya cha 12, 16 kifungu kidogo cha 5, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha pili, cha 50 kifungu kidogo cha 3 cha sheria tulipendekeza uandikishaji na uwasilishaji wa fomu za wagombea ufanyike kwa njia za kielektroniki. Hata hivyo, baada ya kupitishwa kwa sheria hii tumebaini kuwa kifungu kimepitishwa kama kilivyokuwa kwenye mswada. Hivyo vifungu cha 12, 16, 34 na 50 vimepitishwa vile vile kama ilivyokuwa kwenye mswada. Eneo jingine ni kifungu cha 166 kinachoweka takwa la matumizi ya teknolojia kuwa hiari, ambapo LHRC na wadau wengine tulipendekeza matumizi ya teknolojia kwa mujibu wa kifungu cha sheria kuwa ya lazima, lakini baada ya kupitia sheria tumebaini kuwa kifungu hiki kimebaki kama kilivyo. Haya, swala la tatu, swala la mgombea binafsi. Licha ya kuwepo kwa matumizi mbalimbali ya maamuzi mbalimbali ya mahakama za ndani na kikanda, za ndani na mahakama za kikanda zilizotoa maamuzi ya kuwepo kwa mgombea binafsi, lakini bado kumekuwepo na kusita kufanya maamuzi ya kurekebisha katiba na sheria juu ya swala hili. Kwa mfano, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu katika shauri la mchungaji Christopher Mtikila dhidi ya serikali ya Tanzania, kwa mujibu wa ibara ya 39(1)(c) na ibara ya 67(1) fasili B pamoja na masharti ya sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 1979, mtu hatakuwa na sifa za kuchaguliwa kuwa rais, mbunge au diwani isipokuwa kama ni mwanachama cha siasa. Kwa mahakama iliamuru kwamba kuwepo na mgombea binafsi na vifungu hivyo virekebishwe. Lakini pia vifungu vya 32, 50, 60 vya sheria ya uchaguzi rais na wabunge na madiwani, moja ya sifa ya kuchaguliwa mtu kuwa rais, mbunge au diwani ni lazima awe anatokana na chama cha siasa. Kwa hiyo maoni hayajachukuliwa hayo. Sisi tuna imani kwamba mgombea binafsi atachochea ukuaji wa demokrasia. Kwa sababu kuna watu wengi tu hatuna vyama. Kwa mfano, naweza kuwa sina chama kama mimi hapa. Kwa hiyo kama ninataka kugombea, maana lazima ninalazimishwa kujiunga na chama fulani cha siasa. Kwa hiyo inakuwa mtu amelazimishwa kujiunga. Yaani kwa unakuwa unakiuka haki nyingine ya mtu kulazimishwa kujiunga hata kama alikuwa hataki. Lakini pia tungeongeza nafasi nyingi sana za wanawake. Wanawake na vijana kwenye ngazi za maamuzi. Kwa sababu sio wanawake wengi ni wanachama wa vyama, lakini pia vijana ni wachache ambao ni wanachama wa vyama. Kwa hiyo hii ingeongeza sana nafasi za watu ambao wako wachache kwenye ngazi za maamuzi. Swala la nne ni maamuzi ya tume kutohojiwa mahakamani. Tulipendekeza maamuzi ya tume ya uchaguzi kuhojiwa mahakamani kwa njia za mapitio, kwa kisheria tunaita review, au mashauri ya kikatiba constitutional petitions. Hata hivyo bado mashauri ya tume na maamuzi yake yatakuwa ya mwisho na hayatahojiwa mahakamani, wanaita final and conclusive. Kwa mujibu wa vifungu vya 36(6), 53(6 na 67(7) vya sheria, maamuzi ya tume juu ya mgombea wa urais, udiwani yatakuwa ya mwisho. Kitendo ambacho sisi tunaona kinakiuka ibara ya 13(6) ya katiba yetu wenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na pia mahakama kwenye shauri la Priska Chogero dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali iliamua kwamba maamuzi ya mamlaka za serikali kutohojiwa mahakamani ni kukiuka ibara ya 13(6)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kitu kingine cha muhimu nadhani kinawahusu ndugu zangu wanahabari, tulipendekeza vyombo vya habari kwamba vyombo vya habari vilivyolalamikiwa kutotenda haki labda kuegemea kwa mgombea fulani vipewe elekezo la kurusha matangazo kwa usawa wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi. Lakini vile vile vyombo vya habari vitumike kwa kusaidia kuboresha demokrasia. Kwa hiyo tulitaka ile nguvu ya vyombo vya habari ionekane kwenye hii miswada, lakini tumeona kwamba kifungu cha 74 cha sheria ambacho kilikuwa kinataja vyombo vya habari binafsi kikiwa kikieleza kwamba sio sehemu ya wajibu huo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba vyombo vya habari vina umuhimu sana vikitimiza wajibu wake ipasavyo, na mara nyingi vimekuwa vikitimiza, lakini ni vizuri kwenye sheria ikasema kabisa visiegemee upande wowote na pia vipewe nguvu zaidi katika kusambaza habari hii ya masuala ya demokrasia. Kitu cha sita, upatikanaji wa wabunge na madiwani wanawake wa viti maalum. Moja ya eneo ambalo tumekuwa na mjadala mkubwa miaka hivi karibuni ni kwamba namna gani tunawapata wabunge wa viti maalum. Ibara za 66, 67, 76 na 78 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatoa utaratibu wa kuwapata wabunge wa viti maalum, lakini inatoa kwamba inapatikana kutokana na uwiano. Sasa licha ya ibara hiyo ya 81, pia katika hizo ibara kuipa fursa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba yaweza kuweka masharti yanayofafanua utaratibu utakaotumiwa na vyama vya siasa kuteua wabunge wanawake wa viti maalum, lakini mpaka sasa vyama vya siasa ndio vimebaki kuwa na mamlaka na hatima ya ubunge huu.